Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Kutoka Umoja wa Mataifa hii leo, ukulima wa mwani visiwani Pemba wachangamshwa na mradi wa IFAD na GEF.
Nilikuwa napanda navuna kiasi kidogo cha mwani, lakini nilipopata huu mradi ukanisaidia, sasa hivi kidogo ongezeko limeongezeka.
Na leo katika kujifunza lugha ya Kiswahili tunakuletea maana ya methali shimo la ulimi mkono haufutiki. Karibu uambatane nami. Ni Alhamisi ya tarehe 12 mwezi Oktoba mwaka 2023, nami ni Lea Mushi nakukaribisha kwa moyo mkunjufu. Lakini kwanza fursa ni yake ya Flora Nducha ambaye anakuletea habari kwa ufupi.
Asante Lea. Labda nianzie Mashariki ya Kati ambako hii leo ikiwa ni siku ya sita mapigano kati ya Israeli na Palestina, idadi ya waliouawa huko Palestina imetajwa kuwa ni 1,100 ili hali Israeli 1,200, limesema shirika la Umoja Mataifa la msaada kwa wakimbizi wa Palestina UNRWA, huku likiongeza kuwa miongoni mwa waliouawa ni wafanyakazi wake 12. Na kufuatia kushambuliwa katika ofisi zake, imesema mawasiliano hivi sasa na shirika hilo la UNRWA ni kupitia mtandao wa internet na simu za satellite pekee. Lakini mashirika mengine pia Umoja wa Mataifa amezungumza. Shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa chakula duniani WFP limeonya kuwa kuna hatari ya ukanda wa Gaza kukosa chakula, maji, umeme na vifaa muhimu kutokana na ukata. Hivyo usaidizi wa kifedha kwa shirika hilo unahitajika. Tayari WFP na UNRWA wote wamesambaza mikate na chakula kwa wakimbizi 137,000 ambao wanaishi kwenye makazi ya muda, na mpango wao ni kufikia watu 800,000 katika eneo lote la Palestina. Nikiangalia taarifa zingine, kuna ripoti ambayo imetolewa leo na shirika la Umoja wa Mataifa la hali ya hewa duniani WMO, na ripoti hii inaonya kuwa kutakuwepo na uhaba wa maji duniani kutokana na vyanzo vya maji kuathiriwa na mabadiliko ya tabia nchi, ikitaja mafuriko, joto la kupindukia, ukame na kuyeyuka kwa barafu. Hivyo hii ripoti inataka hatua zaidi za kubadilishana taarifa ili kuwezesha kutoa tahadhari mapema na uratibu wa sera za usimamizi bora wa vyanzo vya maji kama sehemu ya hatua dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi. Na nimalizie na mkoani Kigoma, magharibi mwa Tanzania. Huko shirika la Umoja wa Mataifa la chakula na kilimo FAO linatumia shamra shamra za kuelekea siku ya chakula duniani, kama unavyojua itakuwa hapo tarehe 16 ya mwezi Oktoba mwaka huu, ili kuelimisha watoto kuhusu lishe bora kupitia mafunzo ya mapishi. Na Alfonsina Peter ni miongoni mwa walionufaika. Hapa anatupa ujumbe.
Nimejifunza jinsi ya kupika maharage na jinsi ya kublendi matunda. Ukipika bado ukiwa mdogo kuna faida. Kuna watoto wengine wakifika umri wa miaka 13 hawawezi kupika.
Mwisho wa habari kwa ufupi. Kwako Lea.
Asante sana Flora Nducha kutuletea habari hizo kwa ufupi. Hapo baadaye tutakwenda Zanzibar nchini Tanzania kupata ufafanuzi wa methali. Salia papo hapo tafadhali.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Lea Mushi, tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa mada kwa kina, ambapo tunaangazia moja ya miradi ya mfuko wa Umoja wa Mataifa wa maendeleo ya kilimo IFAD unaotekelezwa katika kisiwa cha Pemba nchini Tanzania. Evarist Mapesa anatuvusha bahari hadi visiwani humo. Kwako Evarist.
Ni alfajiri na mapema, jua likichomoza kisiwani Pemba, pwani ya Tanzania. Baadhi ya wakazi wa kisiwa hiki tayari wako kwenye mitumbwi wanaelekea kuvuna mazao yao. Kipindi cha nyuma watu hao walikuwa wakipata riziki zao kutoka katika kilimo cha kawaida na uvuvi.
Lakini hali dhaifu ya udongo kutokana na mabadiliko tabia nchi na uvuvi wa kupita kiasi unaofanywa na wavuvi wa kimataifa kutoka mataifa mengine vimesababisha kuporomoka sana kwa vipato vyao. Sasa wakazi hao wa Pemba wanazidi kutegemea chanzo mbadala cha mapato kinachoota chini ya maji ya bahari, mwani. Saumu Mzume Juma mwenye umri wa miaka 26, mama wa watoto watatu wadogo. Katika mwaka mmoja na nusu aliolima mwani kupitia mradi wa mfuko wa Umoja wa Mataifa wa maendeleo ya kilimo IFAD, faida anaiona.
Mradi umenisaidia kwa sababu nilikuwa nalima mwani, lakini nilipopata hizi vifaa vya mwani nilikuwa navuna kiasi kidogo cha mwani, lakini nilipopata huu mradi ukanisaidia, sasa hivi kidogo ongezeko limeongezeka.
Saumu na kikundi chake wamesaidiwa na mradi wa kurejesha ubora wa ardhi na uhakika wa chakula unaotekelezwa na IFAD kwa kushirikiana na serikali ya Tanzania na mchango kutoka mfuko wa mazingira duniani GEF. Mradi unalenga kurekebisha uharibifu wa ardhi uliokwisha kutokea katika maeneo ya katikati mwa Tanzania na visiwani kwa kuunga mkono utumiaji endelevu wa ardhi na maji na kuimarisha uhakika wa chakula na lishe. Saumu ni sehemu ya kundi ambalo limepewa eneo maalum lililotengwa chini ya maji ambako mwani unaoteshwa kwenye kamba ndefu zilizofungwa huko chini ya maji ya bahari kwenye maeneo yenye kina kifupi. Vijana huzama chini na kuibuka na mwani juu ambapo wanawake walioko kwenye mitumbwi huanza kuchambua. Kazi ya wakulima hawa imefanywa kuwa nyepesi kutokana na msaada wa wavu na kamba walizopokea kutoka kwa mradi. Wavu zinasaidia kutengeneza chanja ambazo zinatumika kuanika mwani na kuacha ukiwa na ubora wa juu. Wakulima wanauza mwani kwa makampuni ambayo wanakamua mwani kupata keraginani ambayo hutumika katika viwanda vya dawa, kufanyia usafi na bidhaa nyingine kama mafuta ya kujipaka na dawa za meno, na mara nyingi soko likiwa Ulaya, Amerika na Mashariki ya Kati. Hii imefanya bei kuongezeka mara nne, hali ambayo imenufaisha wakulima na pia kuboresha mazingira. Bolek Stawik ni mkurugenzi wa IFAD nchini Tanzania, anasema.
The projects that we are implementing are really interesting because they are focused on sustainability, both environmental sustainability, but also sustainability of revenue and income.
Miradi tunayoitekeleza ni mizuri sana kwa sababu inajikita katika uendelevu wa mazingira na wa kipato. Inatia moyo sana kwa sababu tunajua kwamba tunachofanya kinachangia na kitachangia kwa muda mrefu katika njia endelevu ya kuboresha maisha ya wakulima wadogo.
It's very encouraging because we know that we are doing is contributing and is going to contribute in the longer perspective, in the long term, in a sustainable way to the improvement of livelihoods of smallholders.
Shughuli zilizopangwa zitawafikia wakulima 30,000 moja kwa moja. Joseph Kihaule ni mratibu wa kimataifa wa mradi huo.
Mwani ni kilimo ambacho ni mwokozi, kwa sababu lile eneo la Micheweni ni eneo kame sana. Kwa hiyo upatikanaji wa chakula bado ni mdogo na jamii kubwa inategemea kilimo cha mwani, na matumaini yangu kwa siku za baadaye kilimo cha mwani kitakuwa mkombozi, kwa sababu kwanza kitaongezea kipato, lakini pili kitaongezea maarifa, kwa sababu hata matumizi ya mwani yataongezeka.
Anachosema Haule tayari kimeanza kuonekana. Kwa mfano, Saumu na wanawake wenzake wanatengeneza mafuta ya kupaka mwili yatokanayo na mwani. Pia anaongeza kipato kingine kutoka katika shughuli yake ya kuchora hina. Makusanyo hayo si haba, na sasa inamleta karibu na ndoto yake ya kujenga nyumba yake.
Kwa sasa hivi nimepata pesa, nimenunua angalau bati kidogo ya kujengea.
Na ni matumaini yake kwamba wengine wataiga mfano wake.
Ushauri na washauri vijana wenzangu wao kwa dunia nzima, tusikae tu majumbani kwa ajili ya kusubiri waume kuja kutusaidia. Kwa hiyo na sisi tunatakiwa tuchakarike, na hata kupitia kilimo cha mwani tuchangamke kulima kilimo cha mwani, kwa sababu sasa hivi kimekuwa ni kilimo kikubwa ambacho kwa kinatuletea tija zaidi katika maisha yetu.
Ninakushukuru sana Evarist Mapesa kwa makala hiyo, na asante sana IFAD na wadau kwa kunyanyua maisha ya wakulima visiwani Pemba nchini Tanzania. Na sasa ni wasaa wa kujifunza Kiswahili, na hii leo tunasalia huko huko kwenye visiwa vya marashi ya kupendeza na kunukia. Namleta kwako Dr. Mwanahija Ali Juma. Huyu ni katibu mtendaji wa Baraza la Kiswahili Zanzibar nchini Tanzania, kwa kifupi BAKIZA. Anachambua methali shimo la ulimi mkono haufutiki. Karibu msikilize.
Shimo la ulimi mkono haufutiki. Hakika ya ulimi ni kiungo ambacho kinatumika kuzungumza mambo mazuri, mambo mabaya, ya ukweli na ya uongo. Na tunajua kama mkono ni kifaa au naweza kusema ni kiungo Cha mwanadamu kinatumika katika kufanya shughuli mbalimbali. Ulimi ukitumbukia ndani ya shimo, yaani ulimi ukiteleza kwa ufupi na ukaingia shimoni, au mtu akikosea katika kusema, kwa hiyo alichokisema hakiwezi kufutwa na kitu chochote, hata kama mkono, kwa sababu unaweza ukafuta maneno yaliyoandikwa ubaoni kwa mkono, lakini kilichosemwa na ulimi ndo kimeshasemwa na kisha kuingia pahali, hakiwezi kutoka na hakifutiki, kitaendelea kuonesha athari yake kwa kuendelea na kuendelea. Kwa maana hiyo, tunatakiwa tuwe na tahadhari na matumizi ya ulimi, kwa sababu utalolisema kwa kutumia ulimi huwezi ukalifuta abadani asilani.
Ama hakika shimo la ulimi mkono haufutiki. Shukran sana Dr. Mwanahija kwa uchambuzi huo. Basi nami kufikia hapa sina la ziada. Tukutane tena Jumanne wiki ijayo kwa mada nyingine kwa kina. Kumbuka, unaweza kuendelea kupata taarifa zetu kupitia wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw, hali kadhalika app yetu ambayo inaitwa Habari za UN. Unaweza ukaipakua Play Store na App Store. Habari hii pia unaweza kuitazama kwenye chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na katika ukurasa wetu wa X Habari za UN. Mimi ni Lea Mushi, na kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea jarida hili na kutakia amani na kwaheri kutoka New York, Marekani.